Habari za asubuhi jamani. Ya, leo kama mlivyoona na kushuhudia, tumeambatana na mkuu wa mkoa pamoja na timu yake kuja kukagua, kuangalia mkulima mdogo mdogo anavyofanya kuuza pamba yake hasa katika ule mambo ya ushirika. Lakini kama ambavyo mmeona na tumebaini hapa kwamba mtu anakuja kupimiwa lakini anakatwa kilo moja, azifu kwamba aidha kibebeo hichi kina kilo moja, kina gramu 200, kina gramu 100. Sasa tulichokishuhudia hapa na maelekezo ya mkuu wa mkoa kila mmoja ameyasikia. Na mkuu wa mkoa alikuwa ananiambia hapa kwamba nisiwatetee wezi. Mimi mheshimiwa mkuu wa mkoa nikuhakikishie kwamba kama wanafanya usanii wa aina hii, kwa sababu huyu amesema ukweli, nafikiri unaweza kumpa msamaha kwa sababu ni leo umeona na akasema ukweli. Lakini kama wataendelea kufanya ubadhirifu wa wizi wa kuwaibia wakulima, kwa sababu walio wengi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni wakulima na ndio walio wengi na ndio wapiga kura wetu ambao wanaichagua Chama cha Mapinduzi kuanzia level ya viongozi wa vitongoji, vijiji, kata mpaka na level ya wilaya, wabunge na rais. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kuona walio wengi wanaibiwa, na Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo, na wewe mkuu wa mkoa unatoa maelekezo, na mawaziri wanatoa maelekezo, halafu huku chini watu wachache wafanye vinginevyo. Halafu akifanya vinginevyo achafuki yeye, inachafuka chama, inachafuka nyinyi viongozi, tunachafuka sisi viongozi kwa ngazi zote. Kwa hiyo kwa sababu maelekezo hayo na wananchi wamesikia. Wananchi mmeambiwa mtapewa namba za simu. Toeni ushirikiano, msiwafiche wabadhirifu wanaofanya haya. Ukifika hapa mtu anakatwa kilo moja na unashuhudia, inawezekana ni bibi amekuja, bibi kizee hapa hana uwezo wa kusoma na kuandika, kaja babu hana uwezo wa kusoma na kuandika, wakatumia opportunity hiyo kumuibia yule bibi kwa sababu hawezi kujua haya maelekezo. Wewe umeshuhudia kwa macho, tuma message kwamba kuna bibi kaibiwa, wanafanya mchezo huu hapa na hapa, hatua zitachukuliwa. Nyinyi ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele kusaidia jamii haibiwi. Na mimi mkuu wa mkoa nikushukuru kwa niaba ya wananchi wote kwamba unafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kulinda maslahi yetu. Hongera sana mkuu na timu yako. Asante sana.
Thank you.
Ya nguo.
Na wewe ni mwana wa shirika,
Mkulima mdogo mdogo.
na leo ni mara yako ya kwanza. Kwa hiyo mara ya kwanza alipokuja hapa wewe mwenyewe kumuingiza kwenye ushirika.
Ni mkulima wa siku nyingi. Kwa tatu tumeweza kushinda, ni mkulima wa siku nyingi.
Aseme na tulisema siku ya kwanza anapokuja, siku hiyo anapoingia na mzigo, kama angekuwa ni mara ya kwanza leo, na angekuwa mwanachama wa hiki chama. Bwana tuelewane.
Tumeshampa hiyo elimu. Kwa mfano ile pale bwana amekuja leo
Sikiliza bwana, wewe kumpa elimu maana yake ni
kilo 3,000 tumeshaondoka.
Nenda.
ondoa, chukua hesabu, chukua hesabu.
Andika hiyo.
74,150. Nenda kamwage hapo ulete hii nguo.
Kama mweka mawe mchanga kwa ndani. Weka mawe. Pata uzito.
Hivyo hivyo kama tulivyosema. Tatu. Hii anamkata kilo nzima. Unaona hiyo?
Gramu 700 zimekwenda.
Gramu 700 zinaondoka.
Chukua na ile moja
Sasa chukua na ile 1.5 gramu 8
na 50. Chukua desimali zile.
na
Sio umezikata au hujazisoma?
hapa kuna 700 125 grams.
Ikatwa kilo moja ama ni sawa
Unatoa 300 pale.
gramu. Sasa zamani ilikuwa inafanyika wanatoa gramu 1000.
Kwa hiyo ingekuwa 73.
Sasa 1000 ukitoa 300 unapata gramu ngapi? 700. 700 zimepotea. Ndio leo unamuona mkuu wa mkoa hapa anakuja kuhakikisha kwamba wakulima hawapotezi gramu zao 700, wanapewa hela yao. Kwa hiyo ndio maana unaona kazi inayofanyika hapa na hiki kikosi kizima kuja kuhakikisha kwamba nyinyi wakulima hamuibiwi. Na ndio maelekezo mkuu wa mkoa anayatoa kwa hawa viongozi wanaosimamia hapa. Kwa nini hawawasaidii wakulima, hawawapi hela yao? Maana yake vinginevyo ni wanawaibia nyinyi hao watu.